Wanaharakati TV.
Mwijaku analipwa kama kiherehere, kwa sababu unajua Wasafi Bet imekusanya kila kundi, yani kila makundi, watu wenye akili nyingi, wakina Edo, wakina Shafii, wakina nani, watu ambao tuna akili za katikati tuko hapa, Mwehu tunaye Mwijaku, yani tuna kila makundi tumekusanya, viongozi, madiwani wapo, wakina Fela, mabinti wazuri wakina Zuchu, waimbaji sana wakina Mbosso, tuna kila kundi, au sio bwana? So sisi tunakwenda Mbeya kupeleka burudani ya kila aina. Watu wa Mbeya wakae tayari. Wasafi Bet ndio sehemu pekee ambapo ukipata fedha, angalieni hili, nataka niwaambieni hili. Kuna kampuni zingine ukila hela zako zinaingia kwenye akaunti yako ya hiyo kampuni, unatakiwa uzitoe ziingie kwenye simu. Hapo ndio utakaposubiria mpaka kichwa kitakuuma. Pale ambapo unahamisha hela kutoka kwenye hiyo kampuni kuingia kwenye simu yako, either ni M-Pesa, Tigo Pesa au ni Airtel Money like that. Kuzitoa kwenye hiyo kampuni kuzileta huko inakuwa ni shughuli, lakini Wasafi Bet ukibonyeza tu withdraw pap, hapo hapo unasikia message kwenye simu yako, ngenge ngenge, njoo uchukue hela zako wewe. So Wasafi Bet ni mkwanja kila bet. Diamond anaelezea hapa, mkurugenzi wangu umeelezea kwamba mtu anaweza kabeti kwa kutumia kiswaswadu, kitochi, hata uwe kijijini ndani, nyuma ya kijiji cha kina Mwijaku Kigoma hapo Kazuramimba kuna kijiji kinaitwa Maembe. Kuna Maembe huko ambapo penyewe mambo ya network unaona washasahau. Lakini ukiwa na kiswaswadu unaweza kubeti na Wasafi Bet na ukapata fedha zako zikaingia kwenye kiswaswadu hicho hicho na uka withdraw ukaendelea na maisha mengine. Watu wa Mbeya kaeni tayari, and then baada ya Mbeya watu wa Morogoro kaeni tayari. Nipo na sasa hivi swala la uchawa nimemwachia H Baba atamnyoosha Mwijaku, na kazi unaifanya ni nzuri sana H Baba, very nice. Nilikwambia kwamba njoo karibu na Diamond. Jukumu kubwa alionipa Diamond ilikuwa ni kuwanyoosha hawa machawa wote, wanyongolote wajikusanye kama hivi tulivyowakusanya, tuendelee na kazi ya kusapoti mapato ya Diamond. Very nice, mnafanya kazi nzuri na hilo nimelipenda. Na Diamond, nadhani shughuli nimemaliza, ni jukumu lako sasa kunipandisha cheo kingine. Umeniambia nijiite Spider kwamba nina mitego mingi, sawa, na umeniletea zawadi ya gold, nimefurahi, lakini niongeze vyeo kwa sababu cheo cha kuwanyoosha hawa mahanangwa nilishamaliza. Na all in all, tuseme watu wa Mbeya kaeni tayari, au sio bwana Spider, au sio bwana Blue mwenye chawa zake wa Diamond Platnumz, my big boss, nakuja Mbeya mwanzo mwisho, mpela mpela. Mwambwamwe.
Wanaharakati TV.